Uelewi?
Na nini?
Eh? Yaani mimi ni mtoto unapata kitu ambacho huwezi kuniambia kabisa. Kitu ambacho kinakusumbua wewe.
Sasa kama inanisumbua tumeongea, yaani hutaki kunielewa. Sasa mimi nashindwa hata nifanyeje, hata sijui tunakosania nini.
Yaani mimi nitakaa miaka mingapi bila kupata mtoto mimi? Eh? Ah, hebu njoo hapa, njoo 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 njoo.
Unajua kupata mtoto ni majaliwa ya Mungu kupata mtoto.
Njoo. Hata kama lakini mimi siwezi ishi.
Hawezi
Hebu angalia nimekaa miaka mingapi? Eh?
Nimekwambia ukuwe mvumilivu. Mambo ya kupata mtoto ni ya Mungu tafadhali.
Miaka 5 hakuna hata mtoto. Mimi nitaishi vipi lakini? Hey, hapana.
Natamani sana kukuzalia, lakini ni mipango ya Mungu kutokuwa na mtoto.
Nisikilize mwanamke. Yaani wewe shukuru sana vile nakulelea mwanao yani mimi.
Baba, mama,
Naam, mwanangu Taji.
najua sikutakiwa kusema maneno haya mbele yenu, ila sasa sina budi. Baba, najua mimi sio mwanao wa kumzaa, ila hiyo sio sababu ya kunichukia kiasi hiki. Najua uliumia sana ulipoona nikiila sima ulioitafuta na jasho lako. Baba, kumbuka pia mimi ni mtoto wa mwenzio, pia mimi nina damu. Hutakiwi kunichukia, kuyavunja mapenzi ya mama eti sababu unanilea mimi ambaye sio mtoto wa damu yako. Mama, mimi sina budi kukuacha.
Usiondoke tafadhali. Usiende. Unaenda wapi?
Najua pa kwenda, najua sina pakula wala pakulala, ila labda ndio hatima yangu. Usiivunje ndoa yako.
Nisikize mimi. Nisikize mimi tafadhali.
Mimi ni mtoto wa kiume, sitakosa pa kwenda.
Hapana, usiende tafadhali.
Kwaheri.
Usiende tafadhali. Nakuomba usiende. Mwanangu, usiende tafadhali. Tutaweza kusuluhisha haya mambo na tumalize. Unaenda wapi? Usiende tafadhali. Tafadhali nakuomba usiende mwanangu, usiende. Usiende mwanangu, nakuomba usiende. Sasa venye imekuwa, mtoto ndio huyo ameenda, itakuwaje sasa? Mambo haya tungeongea huko ndani tukamaliza, ndio hivyo imekuwa sasa. Mwanae tutampata wapi tena? Angalia sasa ameenda. Sasa tutafanyaje? Mimi siwezi kukaa hapa bila mwanangu, mimi naenda.
Mamake. Mama wake Taji. Mamake Taji.